Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Tariqatun Jadida fi Ta'lim al-Arabiyya al-juz'u athani, juzu ya pili. Tupo katika darsa nambari 11, ad-darsu al-hadi ashar, somo la 11. Saidun, Saidi, yaqumu amama Amr, anasimama mbele ya Amr. Khalidun yaqumu, Khalid anasimama amama Saidin, mbele ya Said. Muhammadun yaqumu, Muhammad anasimama amama Khalidin, mbele ya Khalid. Amru yaqum, Amru anasimama waraa Saidin, nyuma ya Said. Said yaqumu waraa Khalidin, Saidi anasimama nyuma ya Khalid. Khalidun yaqumu, Khalid anasimama waraa Muhammadin, nyuma ya Muhammad. Aina Amru, yuko wapi Amru? Aina Said wa Khalid, yuko wapi Said na Khalid? Wa aina Muhammad, na yuko wapi Muhammad? Khalidun yaqulu, Khalid anasema Muhammadun amami, Muhammad yupo mbele yangu, wa Saidun warai, na Saidi yupo nyuma yangu, wa ana, na mimi, baina Muhammadin, nipo kati ya Muhammad, wa Saidin, na Saidi. Saidun yaqulu, Saidi anasema Khalidun, Khalid amami, yupo mbele yangu, wa Amru, na Amru, warai, yupo nyuma yangu, wa ana, na mimi, baina Khalidin wa Amru, nipo kati ya Khalid na Amru. Muhammadun yaqulu, Muhammad anasema ana amama Khalidin, mimi nipo mbele ya Khalid, wa Khalid amama Saidin, na Khalid yupo mbele ya Said, wa Saidu amama Amr, na Saidi yupo mbele ya Amru, wa ana amama jamii ikhwani, na mimi nipo mbele wa ana amama, na mimi nipo mbele jamii ikhwani, kwa ndugu zangu wote. Wa Saidu amama Amr wa ana amama jamii ikhwani, na mimi nipo mbele ya ndugu zangu wote. Amru yaqulu, Amru anasema ana, mimi, waraa Saidin, nipo nyuma ya Said, wa Said waraa Khalidin, na Saidi yupo nyuma ya Khalid, wa Khalidun waraa Muhammadin, na Khalid yupo nyuma ya Muhammad, wa ana waraa jamii ikhwani, na mimi nipo nyuma ya ndugu zangu wote. Ana waraa aljamii, mimi nipo nyuma ya wote. Wa Muhammadun, na Muhammad, amama aljamii, yupo mbele ya wote. Madha yaqulu Khalid, anasema nini Khalid? Madha yaqulu Said, anasema nini Said? Madha yaqulu Muhammad? Madha yaqulu Amru? As-safu al-awwal, safu ya kwanza Muhammad, yupo Muhammad. As-safu athani, safu ya pili Khalid, yupo Khalid. As-safu athalith, safu ya tatu Said, yupo Said. As-safu ar-rabi', safu ya nne Amru, yupo Amr. As-safu al-khamis, safu ya tano Wail, yupo Wail. Muhammad yaqul, Muhammad anasema ana fi as-safu al-awwal, mimi nipo katika safu ya kwanza, wa Khalid, na Khalid fi safu athani, yupo katika safu ya pili, wa Said fi safu athalith, na Said yupo katika safu ya tatu. Wa Amru, na Amru fi safu rabi, yupo katika safu ya nne, wa Wail, na Wail fi safu alkhamis, yupo katika safu ya tano. Khalidun yaqudu warai, Khalid anakaa nyuma yangu, wa Saidu, na Saidi, waraa Khalidin, anakaa nyuma ya Khalid, wa Amru, na Amru, waraa Saidin, yupo nyuma ya Said, wa Wail, na Wail, waraa Amr, yupo nyuma ya Amr. Aina yaqudu Muhammadun, wapi anakaa Muhammad? Wa Khalid, na Khalid, wa Said, na Said, wa Amru, na Amru, wa Wail, Wail. Bimaana hii yaqudu kitendo, bimaana hii wawu inaunganisha ya huku nyuma, maana wa Saidu yaqudu waraa Khalidin wa Amru yaqudu hivyo. Man yaqudu amama Muhammadin, nani anayekaa mbele ya Muhammad? Wa man yaqudu waraahu, na nani anayekaa nyuma yake? Naimatu, Naima taqrau fi alfasl alawwal, anasoma katika fasli ya kwanza. Taqudu fi safi alawwal, anakaa katika safu ya kwanza. Wa Mahmudatu, na Mahmuda, taqudu, anakaa fi safi athani, katika safu ya pili. Wa Khansa, na Khansa, taqudu fi safi athalith, anakaa katika safu ya tatu. Wa Rabia, na Rabia, taqudu, anakaa fi safi rabi, katika safu ya nne. Wa Bushra, na Bushra, taqudu, anakaa fi safi alkhamis, katika safu ya tano. Bushra taqul, Bushra anasema Rabi'atu amami, Rabia yupo mbele yangu. Rabia taqul, Rabia anasema Mahmudatu amami, Mahmuda yupo mbele yangu, wa Bushra warai, na Bushra yupo nyuma yangu. Mahmudatu taqul, anasema Naimatu amami, Naima yupo mbele yangu, wa Khansa, na Khansa, warai, yupo nyuma yangu. Naam, tamrinu darsi alhadi ashar, zoezi la 11, zoezi ya somo la 11. Zoezi kama tulivyoeleza huko nyuma kwamba mtu anajifanyia mraja mwenye sehemu zenye mishkila ataziulizia, kwa sababu maneno ambayo yanatumika katika mazoezi ni hayo hayo ambayo yanatumika ndani ya darsa. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.